Najua mchungaji nakuanga na mpangilio mzuri. Msifu Yesu Kristo.
Amen.
Unajua watu wanashindana, yaani sio kushindana. Yeah, naweza sema watu wanashindana kwa namna tofauti tofauti, sivyo?
Yeah.
Yeah, so tunafaa tutembee katika mguu wa Baba. Matthew, next time tafadhali. Niombe hii ugonjwa yako initoke kabisa.
Enyewe saa hilo nataka kupost, najiuliza sikusikia kwa Margaret akisema.
Margaret, Matthew ndio ameniambukiza hii tabia. Matthew ndio chairman wa hii maneno. Matthew hautufanyii vizuri.
Hawatendei haki.
Unajua mchungaji nakwanga imepangiliwa vizuri. Hata ukienda kutafuta unajua chenye unaenda kutafuta online.
Tunaenda part 6.
Na Pastor T.
Tunaenda part 6.
Part 6. Itabidi nimeanza leo. Sasa nitaanza kuangalia mahali tuli 6.
Ni 7.
Part 7.
Part 7.
Okay. Nitaangalia kwa YouTube. Najua huko zimepangwa vizuri.
Leo huwezi kosea.
Part 7 pia iko mahali. Matthew. Sikuoni vizuri. But naamini ya kwamba tukienda online huko zimepangiliwa vizuri, usikuwe na wasiwasi. Part 8. Leo ni part 8. Sitaki kusema maana siko sure. Hapo siwezi nikaamini bado. Yeah, but let me wacha niamini ya kwamba ni part 8. But pia tutaconfirm wakati ambapo, yeah, so kuna mahali tuliachia. Tulikuwa kwa Principles of Bible Interpretation. So ya kwanza tulikuwa tumeangalia ilikuwa Bible language. So tulikuwa kwa ya pili, na hapo kwa ya pili hatukuwa tumeenda sana. So sijui kama kuna mtu anaweza nisomea chenye aliandika ya mwisho, maana kuna mahali nataka turejee nyuma kidogo. I think tuliandika kama lines mbili ama tatu. Tuliandika ya kwamba the Bible is a contextual book. Therefore, in interpreting the Bible, there is the rule of pretext, posttext to understand the context. Sio tuliandika? Alafu tukasema a verse must be understood within its surrounding sentences, paragraph and chapters. And tukasema pia kwamba a scripture only has life within its environment, in bracket its context. Once you remove a scripture or verse from its environment, it loses life or dies. So tuliandika hiyo.
Na hiyo literal context ya
So tukawa tunaongelea literary context, sivyo? Hapo ndio tukunini. So ukawa unasema kwamba literary context ni nini na Kiswahili?
yeah. Literal context.
Maana tulisema ni muktadha wa kifasihi. So ukawa unasema ni muktadha wa
Wanasema ya kawaida, yani literal.
literary, sio literal.
Eh?
Sio literal, literary context.
Literal.
Literary context.
Spell.
Eh?
Spell.
L I T A R A R Y.
Eh.
Literary context, sio literal context. Yeah. So najua ulifanya nikaenda kufanya Okay, so hapo kwa literary context hakuna chenye tulikuwa tumeandika, sivyo?
Yeah.
So ninaomba kabla tuandike chochote hapo, usiandike hiyo, iweke pending kidogo, tuendelee kidogo, maana Pastor Matthew alinirudisha shule kidogo. Yeah, so tutaendelea kuandika kuanzia hapo. Hiyo iweke pending kidogo, tunakuja hapo baada ya muda mfupi sana. So tutaandika under Bible language, under Bible language. Tulikuwa tumeangalia Bible language. Hapa mbele tuta flow, usijali kidogo tu, alafu under Bible language. Remember we said that the Bible was written. Remember we said that the Bible was written thousands of years ago. Thousands of years ago in different culture. That is not our culture. Remember, under Bible language, remember, we said that the Bible was written thousands of years ago in a different culture that is not our culture. And therefore, understanding the political and historical situation, therefore, understanding the political and historical situation of the original audience, is crucial for accurate interpretation. Therefore, understanding the political and historical situation of the original audience is crucial for accurate interpretation. Ya hiyo tulikuwa tumeangalia ya kwamba chini ya ni point yetu ya kwanza under Bible language. Tulisema kwamba Biblia iliandikwa miaka mingi sana iliyopita kwa culture ambayo sio culture yetu. Kwa hivyo wakati ambapo tunataka kutafsiri ama maandiko kwa njia iliyo sahihi, itabidi tumeangalia political and historical situations.
Muktadha
Ya mambo ya kihistoria ya watu wa wakati ule na
siasa.
ni kisiasa.
Situation.
Yeah. So ni vizuri sana kuzingatia, sio kutoka kwa nini yetu ya wakati huu, bali kwa wakati wa audience ama wadhira wa wakati ule. So context tutaandika. Context means, context inamaanisha nini? Context means the circumstances. Context means the circumstances and surrounding information that helps us understand. Context means the circumstances and surrounding information that helps us understand what a biblical passage actually means.
Context means the circumstances and surrounding information that helps us understand what a biblical passage actually means. A good Bible teacher or interpreter, a good Bible teacher or interpreter should ask, a good Bible teacher or interpreter should ask, what did this passage, a good Bible teacher or interpreter should ask, what did this passage mean? What did this passage mean in its original setting? In its original setting, and how does the surrounding context, what did this passage mean in its original setting? And how does the surrounding context explain it? What did this passage mean in its original setting? And how does the surrounding context explain it? What did this passage mean in its original settings? And how does the surrounding context explain it? So tumesema kwamba tulikuwa na explain context ni nini ama muktadha. So mpaka hapo sasa. So mpaka hapo. So nitakuwa na nini alafu utaandika kwa ile yenye lugha yenye itakuwa nyepesi kwako. Tunaambia hapa mbele tuta flow. So tuko sawa kuanzia hapo. Yeah, so tumeeleza kwamba muktadha ni mazingira na taarifa zinazozunguka kifungu cha Biblia ambazo zinatusaidia kuelewa maana ambayo mwandishi alikuwa amekusudia. Na tukasema kuwa mwalimu mzuri wa Biblia anafaa aulize ya kwamba hii passage ama mahali kile ambacho tunasoma ilikuwa inamaanisha nini kwa wakati ule ambapo ulifanywa nini, uliandikwa. Asilete maana kwa wakati ambapo anafundisha Biblia, bali anafaa aangalia kwamba ilikuwa inamaanisha nini wakati ambapo Biblia ilikuwa imeandikwa, ili kaweze kumsaidia ama kutusaidia kuelewa maana ya maandiko. Tumsifu Yesu Kristo. So tuko na context tofauti tofauti. Japo hatutaingia kwa undani sana, but nataka tuangalie kadri ya zile muktadha ambazo tuko nazo. So ya kwanza under nini, so tusirudi pale, tunataka tuanze na immediate context. Kuna immediate context. Kuna immediate context au muktadha wa karibu. Naweza weka ka stroke ama in bracket muktadha wa karibu. So hapo tutachanganya kidogo, lakini mradi tupate kile ambacho tunajaribu kuelezea. Immediate context tukishaandika tuandike looks at the immediate verses before and after. Ama tunaweza sema inazingatia mistari kabla na baada ya muktadha. Looks at the immediate verses Before and after. The paragraph looks at the immediate verses before and after. Naweza kakoma, the paragraph or section containing the verses, comma, paragraph stroke section containing the verses. The paragraph stroke section containing the verses. Alafu andike in bracket mistari au aya zinazozunguka. Tumesema immediate context au muktadha wa karibu ni nini? Tumesema it looks at the immediate verses before and after. Hiyo ni mistari kabla na baada, comma, the paragraph or section containing the verses in brackets, mistari au aya zinazozunguka. Kitu ingine, looks into what the author was talking about. Looks into what the author was talking about before the verse in question. Looks into what the author was talking about before the verse in question and thereafter. Looks into what the author was talking about before the verse in question and thereafter. Yaani muktadha wa karibu inaangalia ya kwamba mwandishi alikuwa anazungumzia nini kabla hiyo verse ambayo inaangaliwa na baada yake anazungumzia nini. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah, so kitu ingine, what is the relation? Kitu ingine inaangalia what is the relation, ama unaweza weka ka stroke, how is this verse, what is the relation, ama how is this verse related to the surrounding verses? What is the relation? Stroke, how is this verse related to the surrounding verses? Ya kwamba hii verse ambayo unaangalia uhusiano wake na verses zingine ambazo ziko mbele yake na nyuma yake ni gani? So tutaangalia mfano mmoja ya Philippians 4:13. Philippians 4 verse 13.
Wafilipi 4 mstari wa 13 anasema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen. I can do all things through Christ which strengthen me. So unapata ya kwamba hii verse mtu akichukua jinsi ambavyo iko, ndio unapata ya kwamba watu wameingiza mambo mengi ndani. Mtu anasema tu I can do all things through Christ who strengthens me. But sasa inapokuja kwa immediate context ama muktadha wa karibu, tunafaa tuelewe ya kwamba wakati ambapo Paulo aliandika hili alikuwa anamaanisha nini. So tumesema ya kwamba immediate context itaangalia verses ambazo zimetangulia na verses ambazo ziko nyuma yake, ndio tupate kuelewa ya kwamba Paulo alikuwa anazungumzia nini. So context ya hili andiko la I can do all things, tutaanza kusomea from verse 11.
Tutaanza kusomea from verse 11.
Mstari wa 11 anasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. 12 Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. 13 Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
So ili tukaweze kujua kwamba ni nini Paulo alikuwa anasema kwamba anayaweza yote. Ni yote gani? Ni yote katika huu muktadha. Tumsifu Yesu Kristo. Sio yote like kila kitu. Ni yote katika muktadha. So Paulo alikuwa anazungumzia kuridhika, kutosheka au kuwa na amani moyoni. Nimesema kwamba Paulo alikuwa anazungumzia nini? Kuridhika, kutosheka, kuwa na amani moyoni, kuwa na furaha na hali aliyokuwa nayo ndani ama aliyokuwa nayo. Paulo alikuwa anazungumzia kuridhika, kutosheka, kuwa na amani moyoni, kuwa na furaha na hali aliyo nayo. Tumsifu Yesu Kristo. So, in short, Paul was talking about learning to be contented whether he has plenty or in need. Katika kushiba ama kutosheka. Katika kushiba, plenty.
Kushiba na njaa.
Kushiba na njaa. Tumsifu Yesu Kristo. So, wakati ambapo yes, unajua kwamba kuna the application part of it. Hiyo maybe tutaangalia baadaye ama huko mbele mbele. Najua mchungaji atakuja kutufundisha vizuri huko mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah, the application part of it. So tusijumlishe tu kila kitu. Nasikia tu mtu amechukua tu verse. Tulisema kwamba mambo ya kuchukua verse na kukimbia tu nayo, tulisema it is immoral. Tumsifu Yesu Kristo. So wakati ambapo unazungumzia, unafaa uangalia kwamba je, huyu mtu ndiye andike hichi kitu, alikuwa anazungumzia nini? Tumsifu Yesu Kristo. So hiyo ndio muktadha wa karibu. So umeona tumeangalia tu a few verses, kile ambacho alikuwa anazungumzia kabla na kile ambacho amezungumzia baada ya kile ambacho tumequote pale. So hiyo ni context ya kwanza. Tulisema kwamba tutaingia sana, maana kwa ujumla tunaelewa kwamba ni muktadha, lakini tunataka tu kuangalia kwa uchache sana ya kwamba maana tukisema muktadha kuna muktadha kadhaa. Tumsifu Yesu Kristo. So muktadha wa pili, sasa ndio tumefika pale tulikuwa tumeachia, ndio maana nilisema tupause kidogo. Kuna ile tunaita literary context ama inaitwa muktadha wa kifasihi. Literary context au muktadha wa kifasihi. So hapo tutasema kwamba hapa inazingatia kwamba ama inazingatia mwandishi amepanga kitabu hiki vipi. Mwandishi amepanga kitabu hiki vipi, na mstari huu, mstari ambayo iko in question, mstari ambao unaangaliwa una nafasi gani katika ujumbe. Mwandishi amepanga kitabu hiki vipi, na mstari huu mwandishi amepanga kitabu hiki vipi, na mstari huu una nafasi gani katika ujumbe wa sehemu hii na kitabu kizima. Mwandishi amepanga kitabu hiki vipi, na mstari huu una nafasi gani katika ujumbe wa sehemu hii katika kitabu kizima.
So hapa iko upana kidogo kuliko immediate context. Inaenda zaidi ya immediate context ama muktadha wa karibu ambao tumeangalia ya kwanza. So unaweza andika ni mstari ama unaweza andika mstari halafu andike plus. Sitaki sana niangalia kwani tunafanya hesabu huku. Andika yani muktadha wa kifasihi unaweza andika is equals to, ndio nasema hiyo. Mstari plus aya plus sehemu plus kitabu plus muundo au stroke aina ya maandishi. Muundo au aina ya maandishi. So muktadha wa kifasihi inazingatia haya yote, inaangalia sio tu verse yenye iko nyuma yake na kabla, inaangalia hizo vitu zote kwa ujumla, mistari, aya, sehemu yake yote katika kitabu kizima ya ambacho tunaangalia, alafu na pia aina ya maandishi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajua kwamba tuko na aina mingi ya maandishi, sivyo? Katika Biblia kuna, sijui venye nitazitaja na Kiswahili, kuna narrative, sivyo? Kuna poetry, kuna prophecy, kuna letters, sivyo? Kuna aina tofauti tofauti ya aina ya maandishi. So wakati ambapo unasoma katika muktadha wa kifasihi unafaa uangalie kwamba haya yote ambayo yametumika yako na nafasi gani katika hili andiko ambalo tunaliangalia. Tumsifu Yesu Kristo. So tuangalie mfano wa John 3:16. Tuangalie mfano wa John 3:16.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. So mtu okay, naweza sema kwamba sisi tunaelewa, maana unajua kwamba tumesoma katika muktadha. Lakini mtu ambaye mfano anasoma Biblia kwa mara ya kwanza, ama unajua kuna watu ambao tunaendanga tu kanisani unasomewa wewe ni kusema amen. Si kuna dini pia kama hizo? Ya, mimi nilikuwa ndani naelewa vizuri. Wewe kazi yako ni kusema amen, unasimama unaombewa, unasema amen, unaketi chini, sehemu yako ni kuimba. Kuimba pia umepewa. By the way, huko kuna kuanga na nini? Unafanyiwa kila kitu. Hata wimbo umepewa kwa kitabu. Sio uanze kugoogle katika Pastor Matthew, huko hatu Google. Unapewa mpaka kitabu. So mtu kama huyo ndiye aelewe ya kwamba for God so loved the world that he gave his only, hiyo yote, ili mtu akaweze kuelewa ni nini ambacho kilikuwa kinazungumziwa hapa, itabidi huyu mtu aanze kusoma John chapter 3 from verse 1 ili akateremke na asome hiyo chapter mzima, ndiye ajue ilifikia wapi, ndio hii msemo ikasema kwamba for God so loved the world. Yaani alitokea wapi ndiye akafika hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Yes.
Kwa sababu hii statement hii, Yesu alikuwa na conversation na mtu mmoja, lakini unakuta inatuhusu sote.
Yeah. Yeah.
So lazima ukuja kujua kwanza kulikuwa na mtu mmoja, alafu inakujaje kutuhusu sasa.
Kulikuwa na mtu mmoja. Exactly. So ukianza verse 1 utapata kwamba alikuwa anazungumza na Nicodemus. So ilifikia wapi ndio mpaka akasema for God so loved the world. Tumsifu Yesu Kristo. So utapata ya kwamba tofauti na muktadha ambao tumeangalia immediate context ya kwanza, hata ukasema kwamba tusome verse 15, bado hautaelewa ni nini ilikuwa inazungumziwa hapa. Hata ukasema usome verse 17, bado hautaelewa ilifikia wapi ndio hiyo statement ikafikia hapo. So hiyo ndio tofauti, ndio maana nilisema ya kwamba hii ya pili, muktadha wa kifasihi, inaangalia kwa upana kuliko muktadha wa karibu. Tumsifu Yesu Kristo.
So mtu akianza kusomea from verse 1 mpaka unaona sasa itabidi amesoma the whole chapter ndiye ajue ya kwamba oh, so kuna mahali hii conversation ilianzia ndio ikafikia mahali ambapo imefikia. Tumsifu Yesu Kristo. So hiyo ni muktadha wa pili. So tutaangalia muktadha wa tatu, inaitwa cultural context, cultural context au muktadha wa kitamaduni. Kuna cultural context, usema tutaguzia tu ili, lakini yote yako chini ya context au muktadha. So kuna cultural context au muktadha wa kitamaduni. So utaandika ile rahisi kwako tafadhali, usikuwe strict kwa nini. Considers customs or customs, considers the customs. Customs ni C-U-S, yani K ya cat, U S T O M S. Considers the customs, traditions, beliefs, and social practices. Considers the customs, traditions, beliefs, and the social practices of the people during biblical times. Considers the customs, traditions, beliefs, and social practices of the people during biblical times. Hiyo ndio kusema nini? Ya kwamba ni mila, kuna mila, desturi, imani na maisha ya jamii ya watu wa nyakati za Biblia. So chini ya muktadha wa kitamaduni tutaangalia mila, desturi, imani na maisha ya jamii ya watu wa nyakati za Biblia. In bracket, taka in bracket, Kihibrania, Kiaramu na Kigiriki pale inapohitajika. Mila, desturi, imani na maisha ya jamii ya watu wa nyakati za Biblia, in bracket Kihibrania, Kiaramu na Kigiriki, alafu funge bracket yako pale inapohitajika. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So tutaangalia mfano, hatutaangalia zote, unaweza andika tu. A good example of the cultural context. Tuandike. Tunasema tutachanganya tu. A good example of the cultural context is the anointing oil. Tutaangalia huo mfano moja wa anointing oil. A good example of the cultural context is the anointing oil. So tutaandika mifano kadhaa, unaweza jisomea, lakini tutaangalia moja. Unaweza andika Genesis 28, Genesis 28, 16 to 18. Genesis 28, 16 to 18. Tutaandika pia Exodus 28, 41. Exodus 28, 41. The same same Exodus 29, 7. 29, 7. Utasoma 36 pia.
Nimesema Genesis 28:16 to 18, Exodus 28:41, the same same Exodus 29:7 na 36, Exodus 30:26, Exodus 30:26, 1 Samuel 10,
Samueli.
1 Samuel 10 kuanzia 1, 16:3, the same same 16:3. Oh, Genesis 28 kwanza Exodus 30 or 1 Samuel 10 1 kuanzia 1 kiendelea, alafu pia 16 from verse 3. So tukishaandika hizo utajisomea, tutasema hivi that God did not initiate the oil. God did not initiate the oil, neither did he. God did not initiate the oil, neither did he endorse it. Neither did he endorse it. Nitaelezea. God did not initiate the oil, neither did he endorse it, but he accommodated it. He accommodated it. God did not initiate the oil, neither did he endorse it, but he accommodated it. Tumsifu Yesu Kristo. Ya kwamba tunaangalia mfano wa anointing oil. So tunasema kwamba Mungu siye mwanzilishi wa anointing oil, sio yeye alianzisha, na pia si ya kwamba aliidhinisha. Hiyo kuinitiate ni kuanzisha, alafu hiyo kuendorse ni kuidhinisha. Tunasema kwamba hakuanzisha na hakuidhinisha. Tumsifu Yesu Kristo. Bali alifanya nini? Kuchukuliana nayo. Alichukuliana nayo. Maana ilikuwa culture ya hawa watu. So, yeah.
Kwa culture ya mataifa, kwa hata kwenye mataifa yote.
Yeah, so si ya kwamba yeye ndiye alianzisha, si ya kwamba aliidhinisha, lakini alichukuliana nayo. Si tunasemanga Mungu anachukuliana na hali zetu. Yeah, so alichukuliana nayo. So tutaangalia Genesis 28. Genesis 28. Genesis 28:16.
Mwanzo 28 mstari wa 16 nasema Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. 17 naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. 18 Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Amen. Tumsifu Yesu Kristo. So mahali ambapo tumesoma, okay, tutaandika kwanza. In Jacob's story, God came first. And then in recognition of his presence, and then in recognition of his presence, Jacob anointed the place. Jacob anointed the place. Jacob anointed the place. Full stop. It is not the anointing oil.
It is not. Okay. In Jacob's story, God came first, then
Ni kuendelea ama ni kuanzia?
Weka full stop alafu uendelee. It is not the anointing oil that brought God to the place. It is not the anointing oil that brought God to the place, but rather symbolic of a special place. It is not the anointing oil that brought God to the place, but rather symbolic of a special place. Tumemaliza kuandika. Tunasema kwamba si ya kwamba ni anointing oil ndio ilifanya Mungu akakuja mahala pale, lakini ilikuwa presence ya Mungu ambacho Yakobo alitambua, ndipo akafanya nini? So yeye ndiye ali anoint mafuta. Yeye ndiye alimwaga mafuta. Alimwaga mafuta, kutia mafuta.
Inaitwa kutia mafuta.
Okay, asante. Alitia mafuta kurecognize kile ambacho kilikuwa kimefanyika mahala pale. So si ya kwamba anointing oil ndio ilileta Mungu, bali anointing oil ilikuwa ni kwa ajili ya kutambulisha mahala pale. Tumsifu Yesu Kristo. So
Ama kupatenga,
yeah.
to set apart.
So lazima tuelewe tofauti. Maana unapata kwamba okay, wacha tuandike kwanza ndio tukuje hapo. It was, point nyingine, it was the Jews or Hebrew culture. It was the Hebrew stroke Jews culture. So God accommodated and used it so that their expression, so that their expression will relay the message. It was the Jews or Hebrew culture, so God accommodated it. God accommodated and used it so that the expression will relay the message to their understanding even better. God used it so that their expression will relay the message to their understanding even better. Maana unaona kwamba hili tumemaliza kuandika. Hii ilikuwa tamaduni yao. So tumesema kwamba si ya kwamba Mungu ndiye alianzisha, si ya kwamba aliidhinisha, lakini alichukuliana nayo. Kwa nini alichukuliana nayo? Maana kwao, kulingana na wao, kuna kitu ilikuwa inamaanisha kwao. Ilikuwa ni kwa ajili ya kutenga. Umesema ni ya kutenga, kutofautisha, ya kwamba hili kitu ambacho kimetengwa ni kwa ajili ya, tumeambiwa ni kwa ajili ya kazi maalum, si ndio?
Ama kufanya kiwe kitakatifu.
Ama kufanya kiwe kitakatifu. So Mungu alichukuliana nayo ili kile ambacho kimefanyika waweze kukielewa vizuri kulingana na kile ambacho wamekizoea. Tumsifu Yesu Kristo. Mfano, kitambo, sijui kama sasa bado inafanyika. Nilikuwa ninaona, okay, I'm sorry kwa kutumia huu mfano, but I think inaweza nini vizuri. Si ya kwamba, lakini tusiweke Mungu hapa. Kwa tamaduni ya Wajaluo, sijui kama I think ni Waluhya pia. So mimi sikuwa najua. So wakati ambapo niliolewa, nilikuwa naona umepika mchele, nimepika mchele sapa. Mimi najua nimepika sapa. So unasikia unakuuliza, Alafu tukimaliza ugali tutakula saa ngapi? Unaona? Yaani mimi nimepika nikijua nimepika sapa. Lakini sasa kwao ndio mtu ajue kwamba amekula sapa aende alale, lazima kule ugali. Unaona? Sasa ndio nichukuliane na hali yao, inabidi kama nilikuwa nimepika sapa mchele, ni yani kuliwe ni kama ile ya kupitisha masaa, alafu sasa nipike ugali ndio watu wajue kwamba umepika sapa. Sawa sawa. Sijui kama tunajaribu kuelewa. Au nimetumia mfano at least tutatuelewe vizuri. Sasa tunataka kuwa wife material. Yeah, so inabidi uchukulia. So nilichukuliana na huo udhaifu. Si kwamba nilipenda, maana unapikaje mara mbili? Nimepika mchele na maragwe. Si kwamba umepika mchele kavu kavu. Lakini sasa unasikia unauliza sapa tunakula saa ngapi? Na kwani si nimepika sapa. So inabidi tena uanze kufanya nini? Kupika. Sijasema kwamba so wale walikuwa wametenga ugali ni kama hiyo ni chakula cha usiku. Ndugu ila ni kama kwenu pia kunafanyanga hivyo. Ile design unacheka hapo. Oh, Magi amekumbuka kitu. Magi, usiende huko saa hii. Tuliwahi enda mahali na Sister Margaret na mwingine. So tulienda kwa Wakikuyu. So, tumefika, tulienda kula. So tumefika tukapewa sapa. Nilisikia mtu mwingine akiniuliza, "Una wapi ugali?" Hakuna. Nikamuuliza, wewe una expect ugali kwa Kikuyu sapa? Na unajua saa hizo saa ngapi anaitisha ugali? Saa 6 inaelekea saa 7 ndio tulikuwa tunafika huko. Kwa wenyewe.
Alright, kwa sababu mimi nikienda Ukambani, tulikuwa tunaenda kujenga mahema. Unajua tukienda kujenga mahema ni mbali kwa sababu sote tutakaa huko mpaka wamalize tu turudi na hema zetu. Sasa ikafika jioni mimi nikajua ni kawaida nyumbani. Sasa nilishangaa sana walileta mchele na nyanya bwana. Akasema mchele na nyanya afu tulale bwana. Sasa hata haijawekwa vitunguu, najua nyanya tu imekatakatwa bwana.
Na wewe una imagine venye umekaa muda mrefu uko njaa.
Na kwao sasa hiyo ni chakula mzuri tu wao.
So hao wako sawa. Lakini pia wanafaa wawe wanaangalia wageni wenye wanakuja hapa ni wanatoka wapi, si ndio? Si ndio Judy? Wanafaa wawe wanaangalia.
Sasa kama hiyo siku mimi nilikuwa najua hiyo ndio tumekaribishwa nayo.
Sasa sikutaka kumtaja, amejitaja mwenyewe. Alijua hii ni kukaribishwa. So yeye anangoja sasa. Akaona watu wanafunga virago wanaenda kulala. Auliza, hapa kunaendaje Karo?
Imeisha hivyo.
Yeah, so nimetumia tu huo mfano ili tukaweze kuelewa ya kwamba namna ya kuchukuliana na hali fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah, so nimesema kwamba sio Mungu, sio anointing oil ilileta Mungu mahala pale. Bali Mungu kwanza alitambua presence ya Mungu kwanza, ndiye akatia mafuta mahala pale. Ni kwa ajili ya ku recognize ama kuwa symbolic ya kile ambacho kimefanyika mahala pale. Tumsifu Yesu Kristo. So anointing oil ama oil in general, oil was symbolic. Oil was symbolic of consecration. Oil was symbolic of consecration, comma. It was not the oil, it was not the oil that choseth. It is not the oil, it is not, it was not the oil, sorry. It was not the oil that choseth, but consecrated. It was not the oil that choseth, but consecrated.
Unaweza andika in bracket to declare, to declare. Kuconcentrate ndio nini? Kuconcentrate ndio kufanya nini? Ndio tunaangalia hapo. Concentrated, so ni to declare, set apart as a sacred, in bracket to declare, set apart as sacred or dedicated to a higher divine purpose. Nasema oil was symbolic of consecration. It was not the oil that choseth, but consecrated. Sio kuconcentrate, kuconsecrate. In bracket, to declare, set apart as sacred or dedicated to a higher divine purpose. Ama kwa lugha nyepesi ni kuweka wakfu, ni kuweka wakfu. Unaweza weka kadash hapo, weka wakfu. Kuweka wakfu that which God has chosen already. Kuweka wakfu that which God has chosen already, ama kuweka wakfu kile ambacho Mungu amekwisha kichagua tayari. So tukisoma zile verses ambazo nilikuwa nimepeana, utapata ya kwamba mfano wa Daudi, hiyo ni mfano ambao tunajua, sivyo? So Daudi si ya kwamba wakati ambapo Samueli alimtia mafuta ndiye alichaguliwa. Alichaguliwa kwanza. So to declare ama kama ishara. Nikisema ishara iko sawa? Ya kwamba amechaguliwa, alitiwa mafuta. Ya kwamba huyu mtu, ishara ya kwamba huyu mtu sasa ametengwa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. So si ya kwamba wakati ambapo alikuwa anatiwa mafuta, alitiwa mafuta kwanza, ndio Mungu akamtuma Samuel. Si, okay, inamaanisha hivi. Si alichaguliwa kwanza.
Alikuwa ameitwa.
Eh?
Yaani ni sana kusema alikuwa amekwishaitwa kwanza.
Yeah, so ameitwa kwanza Juu yake.
Ama Roho wa Mungu alikuwa juu yake.
Ndio sasa mafuta ikafuata baadaye, maana ilikuwa culture yao
So kazi ya mafuta ni kumtangaza.
Kumtangaza. So kama angetiwa mafuta, unajua kuna venye haingerelay hiyo message vizuri kwa hao watu.
Yeah.
Ndio maana tumesema kwamba hiyo ilikuwa inatumika ni kwa ajili ya Mungu alichukuliana nayo ili ile ujumbe ukaweze kurelay vizuri na understanding yao. Unajua mtu akishaamini kwa kitu fulani ya kwamba kitu fulani isipofanyika, mfano kama Wajaluo walikuwa ili ku, by the way, msisemage ya kwamba Wajaluo hawakuwa na tairi we. Hiyo ni kutukosea heshima. So kila watu walikuwa na mila zao, sivyo? So kwa Wajaluo hawakuwa wanatahiri. Walikuwa wanatoa the six lower teeth. Hizi sita. Hiyo ndio, yeah, hivyo ndio venye ilikuwa. Na si kwamba unapelekwa hospitali, ilikuwa inatolewa na nini, inang'olewa tu kama umekaa hivyo. So hiyo ishara unaona venye hao watu wana si mwenyewe, okay, hao wakabila wengine si wakikata mtu damu inatoka. So wakawajaluo pia hiyo damu wakati inatoka wanajua kwamba hiyo sasa umequalify kuwa mtu mzima. So kitambo ukipatikana ya kwamba uko na meno zako zote, unajua kwamba huyu mtu hajatahiriwa. So hiyo ndio ilikuwa kutahiri kwa Wajaluo. So msisemage kwamba sisi ni waoga. Sisi si waoga bana. Tuko na ujasiri kwa Matthew. Si ingine ni kufunga tu macho na inafanywa chap. Na hii ingine imagine wanatoa moja. Si inatolewa zote sita mara moja. Inatolewa moja moja. Ufeel hiyo uchungu ndio sasa ukuwe mwanaume kamili. Lakini sasa ubaya wao alikuwa na tairi mpaka wa mama.
Wanatolewa meno.
Yeah.
Na ndio kutahiriwa sasa.
Yeah. Wamama wa kitambo ukiangalia hawana meno za chini, wale shosho wa kitambo. Hiyo nilikuwa kutahiri kwa Wajaluo. So at least leo nime clear the air. Yeah, so unapata kwamba watu wakishaamini kitu kama hiyo, so wakiona hauja uko wewe ni unatembea na mkongojo na uko na meno zako zote, watajua ya kwamba huyu mtu hata ukikaa katikati ya watu watasema kwamba wewe hakuna kitu unatuambia. Like wanakutreat kama mtoto. So natumia huo mfano at least tuweze kuelewa. Sawa sawa. So The purpose of the oil, the purpose of the oil was to symbolize consecration. The purpose of the oil was to symbolize consecration within the Jews' culture. The purpose of the oil was to symbolize consecration within the Jews' culture. Kitu ingine nimesema the purpose of the oil was to symbolize consecration within the Jews' culture. Point nyingine, God was simply relating to them. God was simply relating to them according to their culture. God was simply relating to them according to their culture. God was simply relating to them according to their culture. Unaweza andika note, Note, alafu andike hii. They never prayed over the oil. They never prayed over the oil to turn it into something else. They never prayed over the oil to turn it into something else, as many people do today. They never prayed over the oil to turn it into something else, as many people do today. Usome hiyo statement vizuri. Sijasema kwamba kuna sehemu ambazo they prayed over the oil. Ukisoma Biblia, tumsifu Yesu Kristo. Kuna sehemu ambapo waliombea hiyo mafuta. Lakini nimesema kwamba hawakuiombea kuibadilisha kwa kitu kingine, jinsi ambavyo watu wengi wanafanya siku ya leo. Maana utapata ya kwamba watu wako na anointing oil, wanaiombea, wakishaiombea wanasema sasa imebadilika, imekuwa damu ya Yesu. Kitu kama hiyo. Hiyo ndio namaanisha, sawa sawa. So nimesema kwamba they never prayed over the oil to turn it into something else as many people do today. Inaombewa, alafu sasa tena sio mafuta, sasa imekuwa success bottle, success oil, na hizo majina zote mingi zenye wanazipatia. So ni kind of manipulation. Maana wanajua kwamba ukisoma Biblia utaona ya kwamba ni kitu ambacho kilikuwa na kilikuwepo, sivyo? So lakini kile ambacho wanafanya nayo leo, je, ni kile ambacho ilikuwa inafanywa wakati ule? Maana wakati ule hatujaona mahali ilikuwa inauzwa, sio? Ama kuna mahali popote kwa Biblia iliuzwa? Ilikuwepo, lakini iliuzwa? Haikuuzwa. So it's kind of manipulation. So I hope tumeelewa. So tutaandika therefore the Bible or biblical terms. Therefore the Bible or biblical terms must be understood. Therefore, the Bible or biblical terms must be understood within their context. Within their context and not our context. Therefore, the Bible or biblical terms must be understood within their context and not our context. So tafadhali, kama uko na interest ya kutumia anointing oil, rudi kwenye maandiko, uangalie ilitumika ni kwa ajili ya kufanya nini. Mimi sijasema usitumie anointing oil yako, wewe unajua kwa nini unaitumia, lakini unafaa urudi kwa maandiko uangalia kwamba ilitumika ni kwa ajili ya kufanya nini, sivyo? Yes, Pastor Matthew.
I think pia ni muhimu pia kulingana vile umeelezea, kulingana vile umeelezea ionekane kwamba hawakutumia anointing oil kama ishara ya kitu kingine, like kama vile ambao wengi wanatumia mafuta kama ishara ya Roho Mtakatifu.
Kwa? Aha. Yeah.
Hawakutumia kama kiwakilishi cha kitu kingine. Walitumia tu mafuta kwa ajili ya kutangaza na kuonyesha tu kwamba hiki kitu ni tofauti ama huyu mtu ni tofauti na watu wengine.
Aha. Oh.
So sio kwamba walikuwa wanaitumia kama ishara ya kitu ambacho hakionekani.
Mm. Mm.
Walikuwa tu wanatangaza utofauti wa hiki kitu na vitu vingine.
Na vitu vingine.
Yeah, so haikuwa ishara ya chochote ama yeyote katika matumizi yake.
Mm. Amen. Ndio maana tulisema kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya dedicated to a higher divine purpose. So I hope tumeelewa jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu ameelezea. So tutaangalia context ingine, historical context au muktadha wa kihistoria. So hiyo tuta mention tu. Naomba uandike tu hii sehemu ya pili. Ni vyema kuzingatia kipindi ambacho ni vyema kuzingatia kipindi ambacho kifungu kiliandikwa, matukio yaliyokuwa yanaendelea, na hali ya wasomaji wa kwanza. Ni vyema kuzingatia kipindi ambacho kifungu kiliandikwa, matukio yaliyokuwa yanaendelea na hali ya wasomaji wa kwanza. Hiyo statement nasikia kuna kitu kina lack, so sijui kama utaandika hii pia. Looks at the historical settings. Looks at the historical settings when the passage was written, the events taking place and the circumstances of the original audience. Ya hiyo historical settings kuna msisitizo hapo kwa historical settings. Naona hiyo ya Kiswahili haileti vizuri vizuri. Looks at the historical settings when the passage was written, the events taking place and the circumstances of the original audience. Hiyo sehemu ya pili iko sawa, but hiyo sehemu ya kwanza sioni kwa hiyo tafsiri. Looks at the historical settings. Yeah, so kule najaribu kusema ni kuwa hawa watu pia nirudie hiyo ya pili ama ya kwanza? Ya pili. Looks at the historical settings when the passage was written, the events taking place, and the circumstances of the original audience, and the circumstances of the original audience. So jinsi tu ya mfano ambapo hata ukiangalia kwenye taifa letu la Kenya, si watu wako na historia tofauti tofauti. Yeah, so the same same thing. Tusiwahi assume wakati ambapo tunasoma Biblia. Hao walikuwa watu kama sisi. So wao pia walikuwa na historia yao. Si kulikuwa na different cultures. Walikuwa watu tofauti tofauti. Sio kwamba hao watu wote walikuwa wanafanana juu sasa wamekuwa mentioned kwa Biblia. Kila watu walikuwa na tamaduni zao, mfano, walikuwa na culture zao, sivyo? So pia walikuwa na historia yao. Hata tukisoma kwa Biblia tutapata kwamba jinsi ambavyo hao walikuwa na nini, kulikuwa na kings, sivyo? So hao pia walikuwa na historia yao. So wakati ambapo tunasoma Biblia tujiweke, tuweke kwa hiyo kwa understanding yetu ya kwamba hao watu walikuwa na historia kitofauti na ya yetu ya saa hii.
So tusijumlishe tu kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tumesema kwamba tunaelewa katika uelewa wao, sio kwa uelewa wetu kwa sasa hivi. So pia kuna muktadha wa tano inaitwa grammatical, weka in bracket linguistic context. Grammatical in bracket linguistic context. Nisema usijali na spelling, hakuna mtu atakuja kuangalia kitabu chako. Andika tu grammatical in bracket linguistic context, au weka stroke muktadha wa kisarufi au kilugha. Muktadha wa kisarufi au kilugha. Na tukiangalia nini yetu, Bible interpretation, wakati ambapo tulianza principles ya kwanza ilikuwa Bible language, sivyo? So hii ndio kile ambacho tuliangalia kwa nini ya kwanza. So tutaandika huchunguza maana ya maneno, huchunguza maana ya maneno, sarufi, huchunguza maana ya maneno, sarufi, muundo wa sentensi, muundo wa sentensi na lugha za asili ya Biblia. Huchunguza maana ya maneno, sarufi, muundo wa sentensi na lugha za asili ya Biblia. Huchunguza maana ya maneno, sarufi, muundo wa sentensi na lugha za asili ya Biblia. In bracket Kiebrania, koma Kiaramu na Kigiriki. Kiebrania, Kiaramu na Kigiriki. Kila inapohitajika. Kila inapohitajika. So hiyo tumemention tu maana tulikuwa tumeangalia ana nini ya kwanza ya kwamba tukisikia kile ambacho pia tunafaa tuzingatie wakati ambapo tunasoma Biblia, tulisema kwamba ni maana ambayo ni maneno ambayo yametumika kuandika Biblia, ya kwamba tusichukulie tu ya maana ya kile ambacho tumekijua kwa sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Na I think hiyo tuli exhaust vizuri kwa Bible language tulipoanza. So I think tumebakisha kama 1 2, yeah, kama tatu, alafu tutamaliza hiyo ya muktadha. So I think tukikomea hapo kwa leo haitakuwa vibaya. Yeah, so hapo nakumbuka mahali ambapo tumeachia ni kama ni mahali ambapo tulianzia, lakini pale tuliangalia kama principle, one of the principles. So na tuliangalia vizuri, tukaangalia maneno kadhaa tofauti tofauti ambayo yametumika katika Biblia ili tukaweze kupata maana ya wakati ambapo ziliandikwa. So hiyo ndio iko chini ya hiyo muktadha wa kisarufi au kilugha. So tutakomea hapo kwa leo. Itakuwa vizuri, maana naona muda umeenda.